Itwaje? Salamu alaykum jamaa. Hali zenu? Mambo sawa, poleni kwa kuwasumbua watu wa madrasa mpaka hapa. Wa alaykum salam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Wa baad. Tuko Minjila. Salam, hali yako? Poleni bwana, tumechelewa. Leo sasa vipi? Mambo mazuri? Inshallah khair. Hapa tuko Minjila ndugu zangu watazamaji, na tuko hapa kwa ajili ya kuja kupeana misahafu. Haya maboksi munayoona hapa ni misahafu ambayo nilipewa kitambo sana kuileta katika maeneo kama haya ya Tana River, na leo ndo nimeafikiwa kuja kuileta. Na hamu naona hapa ni walimu wa kutoka takriban madrasa 10, kila mmoja atabeba misahafu kadiri ya ile ambayo kwamba wameweza kuafikiana na Ustadh Husseini. Na misahafu hii imetoka kwa Abu Umar. Abu Umar ambaye yeye ni msimamizi katika hospitali ambayo iko karibu na stadium. Hospitali yenyewe nimesahau jina, lakini inshallah nitakuja kuwatajia ili pia mupate kuijua hospitali kama hii ina mambo gani mazuri. Ina mambo mazuri, na moja katika uzuri wake ni kuwa bei ya madawa na huduma yote kwa jumla iko chini, na kuna siku huwa wanatibu watu bure, kuna siku huwa wanataka majina kutoka kwangu na kutoka kwa watu wengine, majina ya wajane ili wawatibu bure, kuna siku nyingine mayatima. Ala kuli hali, nitakuja kuwatajia jina lake. Mmejaribu kuliangalia katika WhatsApp kupitia zile post ambazo kwamba huwa nimetumiwa na ndugu yangu Abu Umar, lakini zikawa hazifunguki. Kwa hivyo nitakuja kuwatajia katika video nyingine. Kwa hivyo zimekuwa nyingi. Kwa hivyo tumefika hapa kwa ajili ya kuweza kuigawa misahafu kama hii. Mwenyezi Mungu atawabariki wale ambao ni sababu ya misahafu hii kufika hapa. Abu Umar yeye ameweza kuipokea kwa wafadhili na akaweza kunipatia mimi, basi leo ndo nimeweza kuileta na kulitekeleza yani ombi kama hili la kuileta misahafu, na mzigo mwingine ambao ni nguo ambao tumekuja nazo. Ustadh Hussein, labda nguo umepanga kuziweka wapi? Ndio hizi hapa, na hizi inshallah watazitukua wao, hawa watajua watampatia nani ambaye kwamba atakuwa ni mstahiki. Hizi ni nguo ambazo tumeletewa kutoka kwa mandugu zetu kutoka maeneo mbalimbali. Malengo yake ni kupelekwa sehemu ambapo kwamba hamna misahafu, na tungeliweza ndugu zangu watazamaji tukaingia katika hivyo vijiji kwenda kuipeleka hii misahafu, lakini kusema ukweli dhurufu, shughuli ni nyingi, sehemu ni nyingi tutakuzitembelea kwa mambo ya kufungua miradi mingine ya kisima na mingine. Kwa hivyo tumeona afadhali tuwapatie maustadhi hawa wameweza kufika hapa, alafu wao kila mmoja atapeleka katika ile sehemu. Mimi hupenda nifike mpaka pale mahali haswa tupeane.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa baad. Tushukuru sana ndugu zetu ambao kwamba waliotukumbuka kutoka sehemu ya kama sikosei Mombasa kuweza kutufikia sehemu kama hii ya Tana River Minjila, yani Garseni. Shukran inshallah, na wale ambao kwamba vile vile waliojaliwa kuweka mikono yao katika shughuli kama hii na kuweza kutimia. Mola Subhanahu wa Ta'ala inshallah wabariki wajazi wale wagonjwa ambao kwamba wako na maradhi, Mwenyezi Mungu awaondolee maradhi yao inshallah, awapatie afueni inshallah, na wazidi inshallah kutukumbuka na kutuchangia masala kama haya inshallah. Shukran wa jazakumullahu khair.
Amin wa antum kadhalika. Na naona watu tutabaruku na vijana hawa ambao kama nawaona ndani hapa. Watu tuwapelekee kule kule, tuwapelekee kule kule ili tuweze kufungua ufunguzi wa kupeana misahafu. Naam. Naam. Na ngoja kidogo. Nyinyi mwasomea misahafu? Kila yule mwenye kusoma, nafikiri tunaelewa kwamba ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiye aliyesema ya kwamba la aqulu alif lam mim harfun bal alifun harfun wa lamun harfun wa mimun harfun. Bimaana ukisema alif lam mim huwa umesoma herufi tatu, na kila herufi moja ina thawabu ngapi? Ina thawabu 10 kulingamana na maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo zile thawabu atakazokuzipata yule mwenye kusoma kwenye hii mashaf Basi na wewe una fungu lako. Yule mwenye kusoma akipata thawabu, akasoma herufi moja tu katika hii msahafu, herufi moja akipata thawabu 10, na wewe una thawabu 10. Thawabu 20, na wewe una 20. Herufi 3 thawabu 30, na wewe una thawabu 30. Herufi 10 thawabu 100, na wewe una thawabu 100. Ni neema iloe. Mwenyezi Mungu ametokea njia mbalimbali za kuweza kutufanya sisi tujikusanyie thawabu chungu mzima, mojawapo ikiwa ni hii ya kutoa. Hatuwezi angalia.
Labda pale
Utaangalia pale pengine utapata mswafu mkubwa wa kusoma wewe. Haya, mzee wetu anatuuliza hakuna mswafu mkubwa kama huu. Maskini yeye hakupata huu wa tafsiri, bado hati ni ndogo. Kwa hivyo yeye alikuwa anataka mswafu mkubwa ambao hati zake zitakuwa ni kubwa na yeye aweze kusoma. Atamani kukishika kitabu cha Mwenyezi Mungu, atamani na yeye awe akisoma kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mimi na wewe tuko Mombasa, tuko Malindi, tuko Lamu, miswahafu imejazana misikitini kwenye makabati na hatukishiki kitabu cha Mwenyezi Mungu, hatukisomi. Lakini watu wa maeneo kama haya, mzee wetu huyu atamani naye awe na maswahafu mkubwa. Na hii miswahafu takriban yote iliyokuja ni miswahafu midogo, ile ya Kisaudia ni misahafu midogo kama unavyoona, ni miswahafu midogo. Sasa inshallah nitampa Ustadh Hussein, mimi nitakuletea mswahafu wako, sawa? Nitamletea, nitamwangalia mswahafu mkubwa, hati kubwa, tutamletea mzee wetu. Sawa, hilo tutalifanya sisi inshallah. Ona mambo rahisi rahisi, madogo madogo ndo Abu Shuraim mbio akimbilia. Mambo madogo madogo ndio mimi nitaleta, lakini mambo makubwa makubwa tutakimbia. Kelele nyingi. Inshallah mswahafu mmoja nitauleta mimi, wala msijisumbue watazamaji wetu wapendwa. Nyinyi angalieni tu kontena kama mbili tatu za miswahafu mtuletee. Mmoja na cheni mimi. Kontena za miswahafu alete vijiji vyote, hao enda vijijini, tutatamani tuwafuate, tuende mukaone. Tuende mukaone vile watu wanavyohitaji miswahafu hawana, wanasoma kwenye mabao. Mpaka lini kwenye mabao? Huu si ulimwengu wa kusoma kwenye mabao bwana. Sasa wapi Ustadh Hussein? Sasa angalia tupate kama vijiji vili twende tuwafuate hawa,
Ustadhi, sasa nyinyi hamkuwapa dua kuleta msahafu, mwape Qur'an.
tupangie. Funga beti, funga. Izime kabisa. Mzee atakutia dua, mzee atakutia dua.
Inshallah.
Ah, bismillah.
آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتوب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في دنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم آتنا عاقبتها في الأمور كلها وأجرنا من خزي عذاب الآخرة. اللهم أعطنا ولا تحرمنا سيدنا يا أرحم الراحمين. رب اغفر لي ولوالدي وارحمهما كما رباني صغيرا. وصلى الله على سيدنا محمد الحمد لله رب العالمين. إن شاء الله جزاك الله.
Inshallah khair, inshallah. Inshallah khair. Mambo yatakuwa mazuri.
إن شاء الله. آمين.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.